Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.
Watu wote siku hiyo wanakuja Lipumba hawali. Kama ni airport wote wanajaa airport watu. Kwenye matawi akipita, kila anapopita watu kwa mamilioni wapo. Juzi kenda, ndugu zangu, juzi kenda katoka uwanja wa ndege anakuwa escorted na polisi mpaka kiwanda cha Makonyo, ndiko alikofanya mkutano wake. Kutoka pale akaenda kwa msaliti mwenzake Musa Haji, akala chakula cha mchana, back to the airport. Hao watu ambao wamejaribu sana kuwatafuta Pemba hawakupata hata mmoja. Katika ukumbi, naambieni, alikuwa na watu 169 kwa hesabu. Ngapi? 169 kwa Pemba nzima. Na katika hao robo ni askari wamevaa nguo za kiraia. Waliobaki wote ama ni CCM au ADC. Wanachama wa CUF waliokwenda hawazidi 6, na walikwenda kwa kazi waliotumwa na chama chao. Kwa hivyo yeye yuko ndani pale, kila anatokea sisi tunazo habari, kila anatokea tunazo habari, watu wetu wamo ndani mule. Halafu anasema mimi nipokewa sijui kwa shangwe, halafu anje na shukuru viongozi. Lakini viongozi hao hao sasa ndio ana njama za kuwafukuza. Kwa hivyo kesha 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 kabisa. Zanzibar anakuja kuimarisha chama. Tangu lini Lipumba anaimarisha chama? Lakini walikuwa na njama, waheshimiwa, kwamba ile kusema wana njama hawa, mimi nitawaambieni leo hapa, Lipumba anafanya kazi na Seif Ali Iddi anayejiita makamu wa pili wa rais. Anafanya kazi na Hamad Rashid Mohamed, msaliti wetu wa mwanzo, ambaye ndo kiongozi wa chama cha ADC. Anafanya kazi na mtu anaitwa Finei. Anafanya kazi na mtu anaitwa Mohamed Habibu Mnyaa. Hawa ndio timu yao ya kutaka kuisambaratisha CUF Zanzibar.
Halifa Halisi.
Halifa Halifa. Kwa hivyo ilikuwa hawa wametoa kazi kwa hawa wanachama ma ADC na ma CCM. Kila mmoja atafute wanachama 15 katika kila jimbo. Halafu wanachama 15 hao waunde tawi ili kila jimbo liwe na tawi moja la Lipumba. Lakini wanajua kwamba kwa mazingira ya Unguja na Pemba kupata idadi ya kikatiba wanachama 50 haiwezekani. Kwa hivyo wanawaambia wenzao kwamba nyinyi nendeni tu, undeni tu, 15 wanatosha, kwa sababu msajili kishatwambia sisi kwamba tukipata wanachama 15 yeye atawatambua. Naona msajili anavyovuruga chama hicho. Huyu anatakiwa alinde katiba za vyama.
Yeye asimamie aone kwamba katiba ya chama inafuatwa. Yeye leo anawaambia hawa wajumbe 15 wanatosha, hata yeye ataweza kunini? Sasa namwambia Lipumba, kama unadhani kwamba ulipokewa Pemba vizuri, basi mimi naanza ziara Pemba Jumatano. Jumatano naanza ziara Pemba, njoni muone mambo, aone Lipumba kaja kama siku hizi akija Unguja anakuja kama mwizi, anakuja wallahi lazim. Siku nyingine ile ndege inafika pale, gari kutoka ofisi ya rais wa Zanzibar inakwenda mpaka mlangoni, anashuka anaingia kwenye gari moja kwa moja, na alafu akatokondoka na kupelekwa kwenye mlango vile vile. Ndio Lipumba alipokuwa ni mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF. Sasa hivi hawezi, ana aibu, ana aibu. Na akija watu wake ni Seif Walidi, Sheni, watu kama hao ndio watu wake hao. Halafu nasema wewe ni mpinzani, wewe ni mpinzani, msaliti tu wewe, wewe ni msaliti tu. Waheshimiwa, sitaki niseme sana, lakini niwaambie kwamba kwa nini hasa serikali ya mapinduzi hii haramu, kwa sababu Zanzibar sasa hivi hakuna serikali. Serikali uchaguzi waliofanya ni haramu, serikali iliyopo ni haramu, na sisi hatuitambui hata siku moja, ingawa yeye anaitambua, ndio anafanya kazi naye. Lengo la kina Seif Walidi, lengo la kina Seif Walidi eti ni kwamba wanataka wakisambaratishe chama cha wananchi CUF ili haki ya Zanzibari isirejee sawa sawa, ili haki ya Zanzibari isirejee. Ndio siku hizi anakazana, anasema ataitisha sijui mkutano mkuu. Mkutano mkuu gani huo? Watu 15 15. Ataitisha mkutano mkuu wa chama na ajenda ni kumfukuza katibu mkuu. Namwambia katibu mkuu huyu hafukuziki hata siku moja. Hamuna ubavu wa kumfukuza, hamuna ubavu wa kumfukuza Maalim Seif kama katibu mkuu wa chama. Jaribu uone. Najua anacholenga yeye ni kwamba hiyo kamati ya maadili haramu, kamati ya maadili haramu hati imuite Maalim Seif. Seif gani huyo? Wasijitabishe, mimi siji bwana, mimi siwezi kwenda kukutana na wasaliti hata siku moja. Kwa hivyo kama mtakonifukuza nifukuzeni, lakini naambieni sifukuziki. Mimi nitabakia katibu mkuu mpaka chama kifanye uchaguzi mwingine wa chama mwakani, tupate katibu mkuu mpya. Sawa sawa. Magdalena Sekaya tangu lini kwa ndo katibu mkuu? Na msajili tunamtambua huyo. Kwa hivyo msajili ni mchafuzi wa chama hichi, hana msimamo. Mimi nitawaambieni, sisi tangu azuie ruzuku, sasa hivi fedha zetu zinafika 2.5 billion, lakini msajili anawapa hawa, msajili anawapa hawa, pamoja kwa kuna kesi mahakamani, na huyu ni jaji tu. Je, anawapa kwa mapenzi au ni ana chake? Anawapa kwa mapenzi au na yeye ana chake? Sisi tunasema hivyo hivyo, sisi tunavyojua kwamba tu we have 2.5 billion, na kama msajili kashawapa hawa, tukishinda kesi, na inshallah atashinda kesi, Pesa zetu tafuta popote pale uzitoe, hatukubali. Unampa Lipumba. Lipumba hakuzihangaikia pesa hizi. Wakati wa uchaguzi alitukimbia yeye. Fedha hizi ni matokeo mazuri ya chama chetu katika uchaguzi. Yeye na wenzake walitukimbia. Sasa leo huyu asostahiki ndio anampa. Kwa hiyo wanasema lengo waheshimiwa ni moja tu. Hati Maalim Seif akishamfukuza akaweka Hamad Rashid kama ndio katibu mkuu wa chama, kwa matundu ya masikio, matundu ya pua au matundu mengine ambayo hayatajiki, lakini kabisa kabisa. Kwa hivyo wala usidhani Seif Ali Iddi Lipumba atakusaidia, hakusaidii hata siku moja. Lipumba kashaangamia, ataendelea kuangamia. Waheshimiwa, nimesema hayo kama uchokozi tu, sawa? Sasa anawachia huo ukumbi wenu wenyewe. Haki.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.